Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, wakialika klabu kutokea mkoani Morogoro ambao ni Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu wanahitaji kupata alama 3 ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kukata nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu mpya. Bila kusahau Simba bado mbio za ubingwa zipo mikononi mwao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao Simba wanahitaji kupata alama 3. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Azam Complex, Simba wakiwa wenyeji katika mchezo huo. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba wapo katika nafasi ya 3 wakiwa wamecheza mechi 22, wameshinda michezo 14, wametoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 3. Simba Sports Club wamefunga mabao 43 na wao kuruhusu mabao 23 wakiwa na pointi 47 katika nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini Simba wanakwenda kucheza na Mtibwa ambayo inajitafuta kusalia katika ligi kuu ya NBC, kwa sababu katika timu 16 za ligi kuu ya NBC Mtibwa wanaburuza mkia wakiwa nafasi ya 16. Wamecheza mechi 23, wameshinda michezo 4 tu, wakitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 14. Mtibwa Sugar wamefunga mabao 23 tu, huku wao wakifungwa mabao 39. Na kwa upande mwingine Mtibwa wana alama 17 wakiburuza mkia katika ligi kuu ya NBC. Lakini tunaona historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara 19. Katika mara 19 Simba ndiye ambaye ametawala kushinda, akishinda mara 13, akitoa sare na Mtibwa mara 5, huku Mtibwa yeye akimfunga Simba mara moja tu. Na mechi ya mzunguko wa kwanza Simba alimfunga Mtibwa bao 4-2 pale Manungu, ukiwa ni mchezo wa ufunguzi tu wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba walianza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo wanakwenda kukutana kwa mara ya 20. Kwa hiyo ni mchezo ambao Mtibwa wanajitafuta kusalia katika ligi kuu ya NBC, huku Simba wakiendelea kutafuta nafasi ya kutoa ubingwa na kutoa nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kulike video hii kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi, kisha like video yetu. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu watakwenda kuwakosa nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Manula. Nyota wa pili ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Shomari Salum Kapombe ambaye ana majeraha, bila kumsahau nyota mwingine ni Henock Inonga Baka Varane ambaye ana majeraha. Na nyota wa nne ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji Papa John Raphael Bocco ambaye ana majeraha. Nyota wa tano ambaye Simba watamkosa ni Sadio Kanouté aka Putini ambaye ana majeraha. Nyota wa sita ambaye Simba watamkosa dhidi ya Mtibwa Sugar ni Ladack Chasambi ambaye naye pia anauguza majeraha, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Saido Ntibazonkiza ambaye ana majeraha, bila kumsahau nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Luis Jose Miquissone ambaye pia naye kwa sasa anauguza majeraha ambayo aliyapata akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nyota mwingine ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye naye pia anauguza majeraha. Licha ya kuuguza majeraha, mchezaji Chama amefungiwa michezo mitatu na TFF kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi Nixon Clement Kibabage. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba kuelekea katika Mtibwa, katika game yake dhidi ya Mtibwa watawakosa wachezaji wengi, pia bila kumsahau Aubin Kramo. Bwana, nafasi ya kwenda eneo la comment kutokana na Simba kuwa na majeraha wengi, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho Simba wanakipitia kwa sasa kuelekea katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar? Tuambie katika comment section, lazima tutakuja kuyasoma maoni yako.